Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletea update hii hapa inahusiana na Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba siku ya leo yameibuka mazito katika kurasa ya Udaku huko Instagram. Nadhani moja kati ya page za Instagram ambazo zinafuatiliwa sana, ambayo inajihusisha na kuposti mambo ya udaku udaku na update kibao. Hii hapa ni Udaku TZ. Bwana, hii page ni kwamba watu wengi sana wanaitembelea. Ukiachana na Karima Story, basi hii hapa inafuata. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Udaku ameposti picha ambayo inamuonyesha Harmonize. Nadhani unafahamu kabisa katika nyimbo ya Ushamba ni kwamba Harmonize kuna clip au kuna sehemu, kuna shoti moja imepigwa Harmonize amevaa eleni kubwa sana ya duara. Sasa Udaku ameposti picha ile masaa 4 yaliyopita na akaandika kwamba swali la kizushi, msanii kuvaa hereni za kike na kusuka nywele mbinjuo, huo ni ujanja au ushamba? Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize amekuja na akacomment, yani akajibu hicho kitu ambacho kimepostiwa na peji hiyo kubwa ya Udaku hapa Tanzania. Harmonize akaja pale akaweka comment kujibu kile kitu ambacho kimeandikwa pale juu. Hiki kitu ni kwamba kwa namna moja au nyingine kimemkera Harmonize na ameamua ajibu kama ifuatavyo. Harmonize ame comment hivi: umri wako ni mdogo sana, kwa nini unakubali kubebeshwa mzigo wa chuki? Pia utaweza? Utahimili? Maana mie ndo kwanza naanza safari, kama aliyekutuma inamshinda, utaweza wewe? Uliambiwa usiposti kabisa picha zangu ili nipotee, naona imekushinda, unaposti vile vya kunifichua, vya kunichafua ambavyo mwanzo walikukataza, walikwambia unanipa promotion. Akaweka emoji za kucheka pale. Huoni kama unawadisappoint wenzio? Akaweka tena emoji za kucheka. Akaandika kwa herufi kubwa kwamba usinipe promotion kaka, kaa kimya kama mwanzo. Naam, huo ni ujumbe ambao amecomment au amejibu Harmonize baada ya peji hiyo kujaribu kumpelekea kashfa hizo kwamba kuvaa hereni za kike na nini na kusuka nywele za kike mbinjuo, je ni ushamba? Harmonize amekuja kujibu hivyo. So hii hapa inaonyesha kabisa kwamba na ametoboa hapa mazito, ametoboa siri kwamba inasemekana kwamba peji hii hapa kubwa ya Udaku imelipwa ili isiwe inaposti picha au habari yoyote ile kuhusiana na Harmonize kwa malengo ya kumpoteza, kwamba iwapo kama watakuwa wanamzungumzia basi wanampa promotion. Kama unafahamu vizuri kanuni za swala zima la mitandao, yani zile yale maujanja ujanja ya mitandaoni, ni kwamba promotion, yani chochote kile kinachopostiwa kuhusu msanii ni promotion. Kama hujajua ni kwamba chochote kinachopostiwa kuhusu msanii, iwe kumsifia au kumponda, iwe kumsafisha, kumng'arisha au kumchafua, zote ni publicity. Yani zote kwa msanii zina matokeo positive, yani zote zinampa msanii promotion. Kwa hiyo iwapo kama utamzungumzia msanii katika page yako yoyote ile, kivyo vyote vile, ni kwamba unampa promotion. So hii page inasemekana kwamba kwa mujibu wa Harmonize, hii page ilizuiliwa au ililipwa isizungumze kabisa chochote kuhusiana na Harmonize kwa sababu ya kumnyima promotion. So sasa hivi wameamua kuposti na Harmonize amekuja amewajibu hivyo na kutoboa hayo mazito pale katika comment. Dondosha maoni yako katika comment section na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update zaidi.